Ni makosa makubwa sana mimi mtumishi wa Mungu kukuaminisha wewe kuhusu mimi na kuacha kukuaminisha wewe kuhusu Mungu aliyenituma kwenu. Kwa heshima na taadhima, utatambua ya kwamba watumishi wa Mungu wengi leo hii, baadhi yao wanawaaminisha watu kuhusu wao wenyewe, wanasahau kuaminisha watu kuhusu Mungu aliyewatuma kwao. Ndio maana leo hii unakuta mtu anaamini ya kwamba akienda kuombewa na mtumishi wa Mungu fulani, ndo atapona ugonjwa huo, ndo atapata majibu ya ishu yake anayoihangaikia sasa hivi. Wakati mimi pastor inabidi nikuaminishe wewe mtumishi wa Mungu, nikuaminishe wewe mtu ya kwamba hata ukiomba ukiwa nyumbani kwako, Mungu anaweza akakusikia na atakujibu maombi yako kwa jina la Yesu. Lakini inatokea kwamba watu sasa leo hii, na Mungu akiokoe kizazi chetu leo hii, kwa sababu wengi wa watu wameamini katika mtumishi wa Mungu kwamba Mungu akiniombea kwa kupitia yule ndo yule nitapona. No, watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, turudi katika nafasi zetu sasa. Turudi katika kutambua na kukumbuka ya kwamba ni Mungu ndiye aliyetutuma kwa watu. Hivyo sasa inatakiwa tuwaaminishe watu kuhusu Mungu aliye juu mbinguni, sio tuwaaminishe watu na kujiweka sawa mbele yao ili watuamini sisi. No. Ubarikiwe sana.